Akende libela.
AyoTV ina update muda huu kutokea hapa Kawe, mahali ambapo upo msiba wa mzee Onyango. Tumesikia taarifa zikiripotiwa asubuhi ya leo ya kwamba mwigizaji mkongwe maarufu hapa nchini mzee Onyango amefariki dunia. Aliyeko pembeni yangu ni mtoto wake na hapa ndipo msiba ulipo kwa hivi sasa. So tuna update ya kufahamu zaidi kuhusiana na msiba huu. Kaka, poleni na msiba.
Asante sana.
Wewe tumeelezwa ni mtoto wa mzee, unaitwa nani na ni mtoto wa ngapi?
Mimi naitwa Joshua Joseph Isa, ni mtoto wa saba wa mzee Onyango.
Poleni sana.
Asante sana.
Taarifa za msiba zimeripotiwa asubuhi hii. Je, kifo kimemkuta lini mzee wetu na ilikuwaje?
Kifo kimemkuta majira ya saa 8 usiku kwa kuamkia leo, na alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya jeshi ya Lugalo. Alikuwa anasumbuliwa na maradhi kadhaa katika wiki nzima na ndipo mauti ukamkuta akiwa hospitalini pale Lugalo.
Okay.
Ndio.
Na amefariki akiwa na umri gani?
Amefariki akiwa na miaka 76.
76.
Ndio.
Na bado alikuwa anaendelea kwenye kazi zake kama ambavyo tulikuwa tunamuona.
Ndio, alikuwa anaendelea na kazi zake kama kawaida.
Sawa, tumeelezwa msiba uko hapa. Hapa ni nyumbani kwake ama ni sehemu gani?
Hapa ni kwa dada yake, na unapata msiba huko hapa maeneo ya huku mtaa wa Mzimuni, ni kwa dada yake hapa. Ndio.
Sawa. Kama familia, labda kama mlikuwa mna lolote la kuambia Watanzania.
Nadhani ratiba zaidi ya mazishi itatolewa. Kwa sasa hivi bado tupo kwenye vikao vya ndani vya familia ili kuliweka sawa hilo swala. Ndio.
Yeye mwenyewe alikuwa akiishi maeneo gani au alikuwa akiishi wapi kwa hapa Dar es Salaam?
Kwa hapa Dar es Salaam alikuwa anakaa hapa Kawe, ila alikuwa anakaa mtaa wa Ukwamani.
Okay. Na familia yake yote.
Na familia yake yote.
Okay, alikuwa bado anaishi na mke wake.
Ndio, yupo na mke wake yupo.
Tuko na mzee ambaye alikuwa ni pacha wake, mtu wake wa karibu, rafiki yake, na yeye pia ameondokewa. Pole sana mzee.
Asante.
Wakumbushe Watanzania majina yako.
Mimi jina langu halisi naitwa Mahmud Marijebi, lakini jina langu la sanaa naitwa Mwita Maranya.
Mzee, mlianza kufanya naye kazi toka miaka gani?
Nimeanza kufanya kazi naye tangu 98. Tangu 98 tulikuwa pamoja mpaka kipindi hiki. Kipindi chote tuko pamoja. Ukimwona yeye basi mimi niko karibu. Na akipata kazi yote lazima nitafute. Bwana njoo, kuna kazi hii, kuna shughuli hizi tunafanya. Kiingia mikataba na watu kwenye lazima, yani mimi nilikuwa mtu wake wa karibu. Na sio rafiki, mimi ni ndugu, kwa sababu hata nyumbani kwao wananifahamu. Mamangu mimi anafahamu, ndugu zangu na familia yangu wanamfahamu. Kwa hivyo tulikuwa kama ndugu.
Sawa, ulikuwa unafahamu akiugua toka lini?
Kuugua alianza kuugua kipindi, lakini anaugua, anapata relief, tunakuwa pamoja. Tuna kipindi TBC pale kinaitwa Eka Eka. Tulikuwa tunakutana na tunafanya kipindi pamoja tukiwa na Jangala. Kwa hivi kuzidiwa ndio ilikuwa kuanzia wiki hii ndio alikuwa kazidiwa.
Sawa, utamuenzi kwa lipi ikiwa mmefanya naye mambo mengi kwa pamoja?
Yako mengi ya kumwenzi. Ukaribu wake na wasanii wenzake, upendo aliokuwa nao kwa wasanii wenzake na ufanyaji kazi wake.
Alikuwa anachekesha watu baada ya watu kuona picha ikija mbele ya kamera. Nyinyi nyuma ya kamera maisha yenu yalikuwa ya namna gani?
Maisha yetu sisi nyuma ya kamera yalikuwa kawaida tu. Tulikuwa naweza kusema ilikuwa kawaida tu.
Lakini alikuwa ni mtu wa namna gani? Mcheshi, mzungumzaji au mpole?
Yeye mcheshi na mzungumzaji. Hata mkikaa naye hapa dakika 2 tu atafanya mambo yake, mtacheka. Na hasa tukikutana mimi na yeye ninakuwa hivyo.
Pole sana mzee wangu.
Asante bwana.
Neno la kuambia Watanzania?
Zaidi hakuna. Ila napenda kuambia kwamba tumekuja na tunapita, na kila mtu ataonja kufa. Onyango ametangulia na sisi tupo njiani. Basi.
Poleni sana.
Asante.
Papa.
Ambie papa.
Loba.
Oh, biete kaka.
Pole sana.
Eza mabe penza kaka.